TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai Television, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba. Leo kama ilivyo kawaida, mara nyingi tumekuahidi tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufundishana. Dhamira yetu kubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu ya kila siku. Sasa hii leo tumekuja na mada moja. Mada yenyewe inahusiana na wale ambao wenye shida ya kutafuta mtoto, yaani kuna ambao wenye tatizo la kutafuta mtoto, na watu wenye matatizo hayo wako wengi na wanahangaika huku na kule kwa ajili ya kuweza kupata watoto, na hatima yake inawezekana wanaangukia kwenye wanakwenda kwenye majumba ya ibada, yani wanakwenda msikitini, wanakwenda kanisani, wanaombewa na mashehe, wanaombewa na mapadri na wachungaji kwa ajili ya kuweza kupata mtoto. Kuna ambao wanaweza wanaofanikiwa, lakini kuna ambao wengine hawafanikiwi, na wale ambao wasiofanikiwa wanabaki na lawama. Tukizungumza lawama, maana yake nini? Kwamba jamii wanayoishi nayo, kama ni familia ya mume ama familia ya mke ama maeneo ambayo wanaishi, wanabaki na maneno ambayo yanawavunjisha moyo ama muda mwingine yanawakatisha tamaa. Dhamira yetu leo tumeleta mimea ambayo inawezekana kabisa ikawa na mimea ambayo yenye msaada kwa wale ambao wanatafuta watoto ama wanatafuta mtoto lakini mtoto hapatikani. Na mmea wenyewe si mwingine, leo nimekuja na mmea ambao unafahamika kwa wale ambao wanaefahamu mimea tiba. Tunataka tuje na mmea unaitwa mkungumaji, ama kuna wengine wanapenda kuita mtamba mwitu. Ni mmea ambao una msaada mkubwa sana, ama niseme kwamba ni mmea ambao wenye kuleta matokeo mazuri kwa watu ambao wana shida ya kupata mimba kwa wanawake, lakini pia hata kwa kina baba wana shida ya kushindwa kutungisha mimba. Kutokana na hilo, tumekuja wacha tukuletee mmea ambao wenye sifa hiyo, na kuna wale ambao tunazungumzia kwamba kitibatiba, wale ambao wataalamu wa mimea wanaita mtamba mwitu ama wanaita mkungumaji, lakini wanasayansi wenzetu wanauita wewe ambaye inawezekana tunaita mtamba mwitu kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kuna wengine wanaitwa mkungumaji, lakini kwa kisayansi wanasayansi wanauita antoclast plant. Antoclast plant ni mmea ambao majani yake ni mapana, lakini wenzetu wengine wanaitwa mtamba mwitu na kuna wengine wanaitwa mkungumaji. Majani yake mapana na una kawaida ya kukua, unafika mita 25, mita 20, mpaka wengine unakuwa ni mita 3, inategemea na ukubwa wake. Sasa hawa wenzetu wanasayansi mmea wanajua wameuchukua ni mmea ambao wenye maajabu makubwa, na wameuchukulia ni mmea ambao wenye sifa nyingi, haswa wale ambao wanatafuta watoto ama wanatafuta kina mama wenye kutaka kupata mimba lakini mimba haipatikani. Na wanasayansi wameweza kugundua mambo mengi mno kuhusu huu mmea, na kwetu sisi huwa tunaweza tukaupanda ukawa ni mti ambao ni kivuli, unawasia majani mapana, lakini pia una kawaida kutoa mbegu. Haya majani yake kama utayandaa vizuri na utayakausha na ukatwanga ukapata unga wake, ukitumia kwenye maji moto, yana msaada mkubwa sana kwa kina mama ambao maziwa yao yana shida, lakini vile vile hata kina mama ambao wenye shida ya homoni zao haziko sawa. Wanasayansi ama wataalamu wanaita hormone imbalance, wale ambao hedhi zao hazipatikani vizuri, wanapotumia majani ya mmea, maana yake kwamba inaenda kupevusha mayai na hatima yake unaenda homoni zake zinakaa vizuri. Kupevusha mayai maana yake nini? Kwamba kama homoni haziko sawa, maana yake kwamba hata mayai upevukaji wake unakuwa hauko vizuri. Sasa vile vile wenzetu wale wazee wetu walikuwa wanatumia sana mmea mkungumaji. Ukichukua magome yake ukiyakausha na ukatwanga ukapata unga wake, maana yake ni mujarabu sana kwa wale kina baba ambao mbegu zao zina shida, haziwezi kutungisha mimba. Lakini vile vile hata kina mama ambao mirija yao imeziba, hawawezi kupokea mimba, wanapotumia magome yake hutoa msaada mkubwa sana. Lakini vile vile hata kama unachukua yale mizizi yake kama unaichukua na unakata vipande vidogo ukachemsha Ukanywa yale maji yake asubuhi kabla hujala kitu, nayo na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wale wengi ambao inawezekana kabisa wana kesi, wana shida, hawapati mimba, mimba inakuwa ni shida, mirija imeziba, maumivu ya tumbo, maumivu mpaka kwenye njia ya haja kubwa, hawawezi kupika, hawawezi kutembea, wakati wa hedhi wanapata maumivu makali, hedhi inakwenda mara mbili kwa mwezi au mara tatu kwa mwezi. Hii ni tatizo kubwa. Kwa hiyo huu mmea una sifa kubwa kwenye upande wa majani, magome yake pamoja na mizizi. Wewe ambaye inawezekana kabisa haufahamu mmea, nadhani tunakuletea mbele yako kwa ajili ya kuweza kuona ni mmea ambao watu wengi wanaufahamu. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unateseka, unapata shida namna ya kuweza kutatua shida yako, hebu tumia huu mmea, utaona maajabu makubwa. Lakini ikiwa unashindwa namna ya kuweza kupata mmea, bahati nzuri kupitia Mandai Herbal Product tuna mimea ya aina nyingi. Miongoni mwa mimea ambayo tulionao ni mmea huu mgugu maji ambaye inasema mkungu maji. Ni mmea ambao tumeuandaa vizuri na tumeutengeneza vizuri na umetoa matokeo mazuri kwa wale ambao wenye tatizo mbalimbali, tatizo ambalo inawezekana kabisa limeleta shida kwenye familia, imeleta shida kwenye ndoa, ndoa inataka kuvunjika. Wala usikubali ndoa yako ivunjike eti kwa sababu upate mimba. Wala usikubali ndoa yako ivunjike eti kwa sababu huwezi kutungisha mimba. Ni mmea ambao umetoa maajabu makubwa kisayansi na kiasili. Tukizungumzia kiasili, maana tunazungumzia maeneo yetu tunaishi. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana hii leo unaona una changamoto mbalimbali kwenye ndoa zako, una changamoto mbalimbali kuto kupata mimba, una changamoto mbalimbali, hedhi zako hazikai vizuri, wala usihangaike na wala usipate tabu. Tumia mmea mtamba mwitu ama tumia mmea ambao unaitwa mkungu maji, lakini pia wanasayansi wanaita antoclastic plant. Utumie, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo hakika leo nimekuletea mmea, ni moja ya vipindi mfululizo kwa ajili ya kuweza kukufundisha wewe, lakini pia kukuelimisha kwa ajili ya kuweza kupata afya njema, lakini vile vile kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali. Jua wazi ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ni mtaalamu Mandai. Kwa wale ambao inawezekana wanatamani kupata huduma yangu, napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, lakini pia ukihitaji mafundisho zaidi, hebu tembelea Mandai TV, utapata mafundisho mengi. Ili kwa kwanza kuweza kupata mafundisho mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata mafundisho yetu mengi. Vile vile unaweza ukanipigia simu 0745 900 600, na utakaponipigia nitakujibu. Utakachoniuliza nitakujibu. Ukihitaji msaada wangu nitakuelekeza wapi ninapopatikana. Na hakika utakuwa umenielewa. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nikutakie afya njema, lakini pia nikutakie na siku njema. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na wale wengi ambao inawezekana kabisa wana tatizo mbalimbali, wana changamoto mbalimbali, basi nakukaribisha Mandai Herbal Product ili uweze kupata matibabu yetu, lakini vile vile uweze kupata mafundisho mbalimbali. Usisahau kuangalia Mandai TV, ni TV yako ya kijanja. Kila kitu umepata, ukitaka michezo, ukitaka mambo ya afya, mambo mengi yanapatikana Mandai Online TV. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.